Au unapakazia awarastumul laila, usiku huo mti mliukata? Ambia naam, ndio kinachonsikitisha usiku, aifanya ananipenda. Mtume akamwambia barakallahu fi lailatikuma, basi huo usiku huo naomba Mungu akutilie baraka kama huo usiku umefanywa kitu, barakallahu fi lailatikuma. Yaani Mtume kakimbilia hilo, alisema huyu mwanamke shujaa sana, kafanya kitendo cha kishujaa na kakufanyia ungwana, kwa sababu almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ndo transformer la utulivu. Peponi kuna kila kitu, hakuna kitu peponi hakuna. Lakini mzee Adamu alipofunga macho kufungua, mbele yake akamwona Imra, mwanamke mweupe mzuri, akamwambia wabima khuliqti au walima khuliqti, he, umeumbwa na wewe na mimi nishaumbwa, umeumbiwa nini wewe? Akaambia listaskuna ilayya. Umeona maneno haya, wewe ni wahshi, uko na loneliness nyingi, upweke. Mimi nimeumbwa ili nikupe utulivu. Umesikia haya maneno? Ili upate kupoa kupitia mimi. Sasa tunashangaa wale wanaume ambao wanatembea na vipimo vya sukari kwa sababu ya wake zao. Tunawashangaa wanaume wataka kugongwa na magari, hawana utulivu kabisa kabisa. Na kila mwanamke achukue nafasi hii, mimi ni kitulizo cha mume wangu au ni presha yake. Mwisho utamtia kaburini huyu mzee huyu. Unaambiwa hata ukivurugwa mtaani kimbilia nyumbani. Mwanamke vile vidole vyake tu akiviweka kichwani mwako unakuta unapata utulivu wa hali ya juu sana. Lazima upate utulivu. Hii dunia hii Mwenyezi Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume ili wafanye shughuli zao, lakini akaona wao ni kama injini itapata temperature, akaitengenezea rejeta ya kutuliza. Rejeta ni wanawake. Hata gari halina raha. Raha ya gari niendeshe pembeni yakae mke. Hata pesa raha yake chuma wewe, mwambie mama embo hesabu, unapata ile maana. Na nikwambieni tu, pata kila kitu, wallahi, pata dunia na mulku wa Suleiman, lakini kama hujapata mke unajiona we bado. Na ukipata mke alokuwa sahihi, yani unajiamini, unahisi kila kitu unaweza ukawa na we katika dunia. Na kuoa ni kitu muhimu mno. Imamu Abu Hanifa alimzika mkewe dhuhuri, magharibi kaoa tena. Haya, barakallahu fi lailatikuma, Mwenyezi Mungu akupeni baraka katika usiku wenu. Lile neno, yule mama alishika mimba usiku ule, akamzaa mtoto ismu Mauludu, mtoto aliozaliwa anaitwa Abdullah. Basi alivyozaliwa tu yule mtoto, yule Abu Talha asema hichi kitoto kabla hakijakaa tukipeleke kwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika akatoa tende akakiwekea humu kwenye magego yake ili kiwe na hamu ya kunyonya, na akakipa jina asema ismuhu samaitumuhu Abdullah khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida, majina mazuri, mtoto aitwe Abdallah. Sasa hichi kitoto ile mimba yake ndo ile Mtume aliombea baraka asema barakallahu fi lailatikuma. Basi hichi kitoto ismu Maulud, baadaye alipata watoto 10, yani wajukuu wa Ummu Sulaim na Abu Talha, wote watoto 10 wakana, na wote 10 wakana hufadhan likitabillah, wote wakawa mahafidh wa Qur'ani. Umeona baraka hiyo? Hakukuwa na teja humo. Na hafidhi mmoja wa Qur'ani anatoa watu 10 motoni. Yani ukipata mtoto amehifadhi Qur'ani, habari unayo kubwa sana, si mchezo. Mpate hafidh, we tajiri siku ya Kiyama. Mzazi yule ambaye amemsomesha mwanae Qur'ani atavishwa taji siku ya Kiyama, mng'ao wake kama mng'ao wa jua. Unaonaje jua lingekuwa katika nyumba yako?
Unaona mpaka sindano. Watakuwa katika mimbari ya nuru wale wazazi, na wataitwa kwa majina yao kwa sababu ya kuwasomesha watoto Qur'an. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule anayejifunza Qur'ani na akaisomesha. Sasa huyu kwa sababu ya ile baraka ile akawa wamepata watoto 10, wote wamehifadhi kitabu cha Allah. Kwa hiyo pia tasaharu, msiache kula daku. Mimi jana nimekula, fa inna fi suhuri baraka. Alafu sasa ule wakati wa kuvuna baraka pale ndo pa kuomba dua sasa, kama hujui. Yaani ukiomba kitu pale unabarikiwa, na utakachopewa kwa sababu kimekuja kwa dua hakina pressure, kina utulivu. Mungu nipe pikipiki, Mungu nipe gari, Mungu nipe mke, nipe masomo, nipe uongozi, nipe siha. Hicho utakachopewa hakikuperekeshi, kinakuja na baraka kwa sababu kimeombewa usiku wa baraka. Umma umependelewa sana. Alfarqu bainana wa baina ahli alkitab, tofauti ya sisi na nyumati zilizopita ni kula daku. Wao walikuwa hawali daku, si tunalo daku, lakini pia linatia nguvu saumu. Unaona leo unavyosinzia kama kuku kidogo tu hivi unatetemeka, hujala daku. Hujala daku. Na kuna mwingine nikisimama usiku siwezi kula daku. Wewe amka kuanzia 9 9, swali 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 swali, utaona una appetite nzuri sana ya kula daku. Kwa hiyo tule daku. Wa an Salman bin Amir Dhibiyi radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha aftara ahadukum falyuftir ala tamrin. Anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu hivi, akiftari mmoja wenu sunna hasa aanze na tende. Na Mtume si kwamba alikuwa anaftari na tende yoyote, kuna tende zake maalum. Tende zina mafungu mengi sana. Wewe unakimbilia muogo, sijui juisi ya nani, sijui togwa, wewe umerogwa? Mbona kuna wakati unaweza ukapata fadhila hapa. Anza na tende. Fa in lam yajid falyuftir ala ma'in fa innahu tahur. Ikiwa mtu hajapata tende, basi anywe maji, maji masafi. Kwa hiyo kaa na kokwa yako ya tende pale, kiadhiniwa, anza na tende. Saumu hii yote siku zote na mimi nimefuturu pamoja na tende. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zuri wal amala bihi, anasema yule mtu ambaye hajaacha uongo, anadanganya danganya tu na amefunga, waljahala, na mambo ya kipuuzi, falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, Mungu hana haja ya mtu huyo kuacha chakula chake. Yani ukiwa ndani ya saumu hutaki kujijuraharisha, kujifanya mjinga, mazogo ya mipira, ngapi leo mnyama kacheza, mnyama mnyama nini bwana we? Huu wakati wa kuhangaikia akhera, we mnyama mnyama na wewe tu. Masail kidogo. Wa Aisha radhiyallahu anha qalat, Mama Aisha anasema hivi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbil wa huwa saim. Umenielewa hapo eh? Mtume alikuwa akibusu wake zake akiwa amefunga. Sijamaliza, usianze kwenda mbio saa hizi. Na kuna watu subira shida. Lakini wayubashiru, pia alikuwa akiwahagi, akiwakumbatia. Si mnajua kumbatizi la baba lina vitamins nyingi kuliko kumbatizi la mama. Itakiwa baba kwa kutwa padei yule mtoto wake amkumbatie mara mbili mpaka atakapofika umri wa miaka 12 ndo mkataba umeisha. Yani mtoto akiwekwa mikononi mwa baba akamweka kifuani, kuna vitu vinatengeneza capacity za ubongo wake, kuna vitu anavuna. Ndio maana mtoto ambaye ni single mother, mtoto ambaye amekuwa bila ya baba, hakupata suhuba ya baba, hata awe mtu mzima baadaye atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, kwa sababu baba ana 80% ya malezi bora ya mtoto, wakati mama ana 18% tu. Lakini baba wengi hawana malezi na watoto kabisa, Wamechanganikiwa na dunia, lakini wao ndo walezi, wanamwachia mama. Ndio maana sharia ya Kiislamu mtu akifiwa na baba anaitwa yatima. Akifiwa na baba tu. Mtume kaitwa yatima mapema, kwani hakuwa na mama? Imamu Shafi kaitwa yatima, alikuwa na mama yake, ndo alompeleka mpaka Gaza, Iraki, mpaka Madina kusoma. Ana mama Shafi rahimahullah. Hafidh Ibn Kathiri yatima, mama anaye, kakosa baba. So baba ndo mlezi. Lakini baba wengi wanalea watoto yale malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili, ukali uliopitiliza, hawako romantiki hata kwa watoto wao. Umar siku moja alimfukuza waziri wake kazi, ambaye amethibitisha hachezi na watoto wake, ambia itazil, hufai. Yani baba, yani watoto hawamtaki baba shekhe, hilo lako, wala hawamtaki baba president, baba yetu rais, ili iweje? Watoto wamtaka baba mlezi, baba rafiki. Yani wewe ukifika ndani, milemba yako pembeni, vyeo vyako pembeni, kama wewe ni jaji basi nyota zako pembeni, uanze kucheza na watoto. Kile kitoto chako kinaitwa sijui Thuwaiba, sijui kinaitwa nani, muanze kukimbizana mle ndani, afu ujifiche kombolela, Thuwaiba unioni. Yani hicho ndo wanachokitaka. Hicho watoto ndo wanachokipenda hicho. Sio ukiingia ndani utafikiri kaingia traffic ndani, askari, dikteta. Kiingia tu kila mmoja na position yake. Mtoto mmoja anamuuliza baba yake, ambia mtoto wa kiume, ambia baba, embu nipe sifa za baba bora, ili huyu mtu aitwe huyu ni baba bora, ni yupi? Akasema baba bora ni yule ambaye anayediscipline familia yake, anayekuwa makini na kulea familia yake na kuijali familia yake. Akaambia, kwa nini umeniuliza? Ambia, kwa sababu nikiwa mkubwa na mimi nataka niwe kama mama, nataka niwe kama mama ili nipate kuwa baba bora wa kuidiscipline familia. Baba akaambia, sema uwe kama baba. Ambia, hapana, haya yote ulionitajia nimeyaona kwa mama, sijayaona kwa baba. Leo baba kwa haraka haraka ukimuuliza mtoto wake yuko darasa la ngapi hajui. Ukimuuliza mtoto wako ana miaka mingapi hajui. Kila ngoja tumuulize mama yake, subiri. Au nabisha niulize sasa hivi, hamjui. Mtoto ambaye hata ile kliniki baba anaenda na mkewe, huyu mtoto anazaliwa na afya kubwa sana. Baba ndo mlezi. Kuna kitu kinaitwa check in, hiki ni cha baba, yani kufuatilia undani wa maisha ya mtoto. Mtoto lazima umfuate shuleni, uongee na mtoto wako kuhusiana na marafiki zake, umfuatilie mtoto wako. Unajua mara nyingine watoto wadogo mara nyingine wanahuzunika, mara nyingine wanaumizwa, mara nyingine wanafanyiwa machafu, watoto hawajui kujieleza. Lakini ukiwa na check in ya mtoto wako utajua we kama mzazi, utajua huyu mwanangu leo hayuko sawa, kwa sababu mwanamke hayuko nomo siku zote, kuna siku hayuko sawa kutokana na maumbile yake, lakini we uko sawa. Kwa hiyo siku zote utaweza kumlea huyu mtoto vizuri. Mkuze awe na furaha, ndo atakapoleta mtu mzima baadaye mwenye furaha zake. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu usiende mbali, chezea utoto wake. Wataalamu wanasema wa saikolojia, kipindi cha miaka 4 mpaka miaka 13, hichi kipindi mtoto atakayopitia maisha ya pakati ndo maisha atakayokuja kuishi uzeeni. Ndio maana kuna watu wengine wamesoma Saudi Arabia, wengine wamesoma Masri, washakuwa maimamu, lakini wana roho mbaya hatari. Yaani hawaelimiki, wagumu. Jamaa ustadhi, lakini roho mbaya huyo. Yaani ukifika imamu, nimekuja sijala. Sasa hapa tunauza chakula. Wewe unawaambia waumini tu wanisaidie, mtu anafukuzwa msikitini, hujai kuona wewe? Sasa da, shem katili kweli kweli. Huyu alipata athari chini ya umri huu. Siku moja niliona video Kuna binti mmoja wa kazi, ili trendi sana video hii. Alikuwa huyu binti wa kazi, kuna kitoto kidogo alikuwa anakikanyaga kanyaga tumbo, anakishika miguu chini, miguu juu, kichwa chini, akawa anakibamiza ukutani, yani amekibana hapa kwa mapaja yake, afu ukuta, kitoto kidogo kinalia, ba, niambie mamako atontukana, ba, mshahara wangu atalipa. Kitoto kinapiga. Bahati nzuri kamera inanasa, yani wewe ukiangalia unalia kwanza. Sasa ukijiweka position yake, hivi huyu dada anakuwaje huyu? Hana huruma. Sasa unakuta na yeye aliishi maisha hayo, alifanyiwa ukatili, ile athari imeingia kwa kichwa mpaka utu uzimani. Maisha haya yanaathiri sana haya. Hichi sio kipindi cha mtoto wako kila mtu tu atamlea. Mwingine mimi naenda kazi na hii ndio kuachana achana ovyo. Eh bwana, nishikie mtoto wangu. Yaani mtu tu ni boda boda, nishikie mtoto wangu, utampeleka ukija kumchukua shule mwache tu hapa maskani nitamkuta. Yaani mtoto anaachwa kila sehemu kila sehemu. Hawezi kuwa mtoto aliokuwa sawa sawa kabisa. Tarbia tumefeli. Kuna vitu 10 ukivifanya mtoto anakuwa na furaha. Kitu cha mwanzo kabisa, umpe uhuru wa kucheza mtoto. Kuna watoto hawana hata uhuru. Michezo kwa mtoto ni afya kubwa sana. Tena wanasema ni hizo hali ngumu tu, ikibidi mnunulie mpaka vile vitu vya kuchezea. Una uwezo wa kigari, mnunulie gari hata kama linauzwa milioni, mnunulie. Mnunulie baskeli. Na akichezea mtoto vile vitu ambavyo havina madhara naye wala havina madhara na sisi, usimkataze. Maana kuna wazazi wengine wakuda kweli kweli. Kweli pale sebleni tumetandika vitanda, unakuta mtoto anavyaragua. Kihakika anaongeza kazi, lakini muache. Sio kile acha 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 acha. Mtoe mtoe bwana, mtoe bwana. Hana utulivu huyu. Mtoto yake michezo. Mtume asema taallamu auladakum arba'ata khisal. Wafundisheni watoto wenu mambo manne, miongoni mwayo sibahan, hata kuogelea. Leo mambo ya kuswimu wanajua wazungu, kumbe ni mambo ya Kiislamu bwana. Michezo, sarakasi ndio rimaya zenyewe hizo. Watoto michezo, mwache mtoto achezee vitu. Lakini kitu cha pili, mpe uhuru wa kucheza. Kitu cha tatu, kitu cha pili, mnunulie vitu vya kuchezea. Lakini kitu cha tatu, usimpe mtoto wako sheria nyingi kuliko umri wake. Yaani kuna wazee wana itikadi hatari, mtoto hana relax, blocked, sheria hazifanani na umri wake. We umesali, kasali, shasali baba, kafue nguo za shule, nshafua, kajisomee, nshajisomea, kalale. We mzee vipi? Usimpe sheria nyingi, mwache relax. We uone hata sisi Allah subhanahu wa ta'ala kuna siku anajalia kwetu sisi ni siku ya kuenjoy, siku ya Idi. Mambo mengi ya kiibada yanapungua sana hapa. Ijumaa mara imekutana na Idi, basi na dhuhuri, hebu swalini kimoja, ikibidi hata hiyo Ijumaa mtaacha haya, alimradi mambo yapunguzwe punguzwe, sio muda wote hivi tu. Kwa hiyo pia mtoto wako hivyo. Lakini miongoni mwa mambo mengine ambayo utampa mtoto wako furaha ni mengi sana, lakini wanasema pamoja na yote usimsaidie kila kitu. Unaona anaendesha baskeli yake imedondoka, basi ngoja ngoja nikuokotee. Kuna vitu hasa huyu kashindwa, wacha nimsaidie. Lakini mambo mengine sio kila kitu kumsaidia. Mambo mengine unaacha hizi kesi azisolve mwenyewe, kwa sababu unamlemaza umri huu. Ndio unakuta ile mibaba mijitu mizima ana miaka 40 kasumbuliwa na mke wake, ambia ngoja twende kwa mama tukaseme. Yaani anashindwa hata kusolve kesi zake. Yeye na mumewe, yeye na mkewe wameshindwana, wanaenda kwa ustadhi kwenda kusikilizwa. Alafu ustadhi mwenyewe mdogo mdogo kama Othman Michael. Hii ni issue ya malezi. Issue ya malezi. Kuna baadhi ya vitu mwache atatue mwenyewe mtoto. Hii yote ni sehemu ya malezi kwa mtoto. Na malezi ya aina nne hayatakiwi. Malezi ya kikatili, ukali uliopitiliza. Yuko binti mmoja alisema hivi, yeye hampendi baba yake, na anasema siku akifa huyu mzee silii na siendi zika.
Huyu binti huyu alikuwa zamani babake alikuwa akimpiga mamake mbele za watu, na hili nkosa. Mke haonywi mbele za watu wala hatolewi akili, hili kosa kubwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwanao hatovisahau hata awe na miaka 3 mpaka anazeeka ni siku ukimpiga mamake mbele yake. Na Mtume kakataza katika haki sita za mwanamke, usimkanye mbele za watu kabisa. Hata kama amekuudhi, mwite ndani, mwambie mama fulani, njoo ndani, njoo tuongee. Na wala isioneshe njoo. Njoo tuongee. Kamalizaneni ndani huko, mmefinyana wenyewe mtajua. Lakini kuna mtu anamtandika kweli kweli mpaka unamkuta mtoto anaingilia anamtetea.